Naam, shukran sana mwenzangu Gladys Mungai na Ahmed Juma Balo mkiwa kwenye studio, na bila shaka tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa Mama Grace Onyango wa kitamaduni hapa katika kaunti ya Kisumu ama ukipenda Kisumu City, na bila shaka awamu ya tatu ya mazungumzo ya vizazi itakuwa inaandaliwa leo hii kuanzia mwendo wa saa 1:30 hadi saa 3. Na hivyo basi, mtazamaji, bila kupoteza wakati wowote, ningependa tu kuungana naye afisa mkuu wa ukumbi huu wa Mama Grace Onyango angalau atueleze, atukaribishe, manake tuko kwake nyumbani. Karibu sana Bwana Akech Obat Masira. Kwanza kabisa tukaribishe tu, manake tunaona tayari watu wamekaribia hapa. Takushikia.
Thank you very much. Yeah, thank you very much. I'm sorry, I'll speak in English language. As it has been said, Mama Grace Onyango Cultural and Social Center is a citadel of arts and culture in this country. This center came into being in 1960, courtesy of the white people who realized that the potential of arts was so huge. So at that particular time, there was the Kenya Cultural Center, which was domiciled by the white people. Then here was created to be domiciled by the African. So the first name of this center was known as African Social Hall, under the stewardship of Mr. Manderfield. So during that particular time when it was created, there was a convention of the Asian. During that time, it was known as East Africa Railways and Harbours. So there were a number of Asians who were majorly working within the East Africa Railways. So there was a convention here, and at that time Kisumu was known as the Bombay. So when they came here, there was a convention, but the name was African. So the Africans thought that the Asians had usurped the space. A fight broke out between the Africans and the European. After that, under the stewardship of Stanley Everett, who was the first mayor of Kisumu, the name changed to Victoria Social Hall. So Victoria Social Hall, then it moved to independence. It became known as Kisumu Social Center. The first African director was known as Ezra Gumbe, who eventually became the mayor. But what made Kisumu Social Center to be great and became the cultural center of East Africa was one known as Professor Okot p'Bitek, who decided to make this to be a citadel of knowledge and a place for stimulating public lectures, where he invited people like Chinua Achebe, Wole Soyinka, David Rubadiri, and many, Ali Mazrui. So later in the year 2020, the governor decided to change the name from Kisumu Social Center to Mama Grace Onyango Culture and Social Center, because Mama Grace Onyango became the first woman elected mayor in East and Central Africa.
Asante.
She has always been a woman of the first. Thank you very much.
Asante sana kwa kutukaribisha, na vilevile kwa kifupi tuko naye mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa, Daktari NCIC Daktari Samuel Kobia. Shukran sana kwa muda wako. Tueleze tu kwa kifupi ni kwa nini mazungumzo haya ya vizazi yanahitajika humu nchini kwa kifupi.
Asante sana. Mazungumzo haya ya vizazi tulianzisha tukiwa Tume ya Uwiano na Utangamano, kwa sababu hasa wakati kulikuwa na uchaguzi wa 2022, sisi tulishughulika sana na tulijaribu sana kufanya vizazi especially wa Gen Z wakubali kuchukua kura na kupiga kura na wawe wakipenda sana vile watachangia nation building. Lakini kwa sababu especially ya mwaka uliopita wakati Gen Z June of last year ni kama wali storm the national stage, tukaona kwamba wengi wao kweli wanataka sana kujishughulisha kwa mambo ya kitaifa. Alafu tukawauliza ni kwa nini walifanya hivyo, wakasema wao hawana viongozi hawawasikilizi, na kwamba wangependa sana wajulishe wa Kenya ni kwa nini na vile wanataka. Basi tukaonea ni vizuri tukiwa NCIC Tuwe na platform au spaces kule tutaleta vizazi wote, yani transgeneration. So kwa hivyo sasa kuna generation nne wale watakuwa hapa kutoka Gen Z, Millennials, Gen X na Boomers. Kwa hivyo tuliona ni kwamba ni vizuri sisi sote, all the generations, wazungumze pamoja ili tuone ni vile ni kwa njia gani tunaweza kutatua shida zile tunazo katika Kenya yetu.
Naam, asante, asante sana.
Karibuni.
Bila shaka mtazamaji, ni mazungumzo ambayo tutakuwa tunayaandaa mwendo wa saa 1:30 hadi saa 3, lakini kwa sasa narejesha usukani kwako Gladys Mungai na Ahmed Juma Balo kwenye studio.
Naam, shukran sana Nancy Okware kutoka kaunti ya Kisumu. Na Gladys, watu wameanza kunitumia ujumbe, naambia Balo, vizazi unaita viazi. Pengine ni njaa.
Usijali, tutakupeleka kule. Samuel Kobe amesema majenzi wako katika kaunti ya Kisumu tayari kujihusisha katika mazungumzo, na tunaona tutakupeleka kule, wachane na viazi uende ukale samaki. Basi mtazamaji, taarifa hiyo ya Nancy Okware pamoja na kikundi kizima kuhusiana na matarajio ya wenyeji wa Kisumu, ukumbi tayari ukiwa umejaa Balo, inatamatisha awamu yetu ya kwanza ya taarifa za Darubini.
Naam.
Usiondoke mtazamaji, manake baada ya muda usikuwa mrefu tutakuwa tunarejea.